Unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. KATIBU MKUU WA JAMII YA ABATSOTSO KAUNTI YA KAKAMEGA SHIROKO SHILENJE amewakashifu baadhi ya wakazi wa eneo la Magharibi walioanza kuwakashifu mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, akidai wanaowashambulia vikali viongozi hao wanatumika kulivunja eneo la Magharibi kisiasa. SHIROKO amepuuzilia mbali madai ya utendakazi duni wa katibu katika idara ya elimu ya juu Dkt.Beatrice Inyangala, wakikashifu kushambuliwa kwa Inyangala mtandaoni na kuongeza kwamba jamii ya Abatsotso inategemea tu wadhifa huo wa Inyangala. Kwa mengi zaidi, wacha nipishe taarifa hiyo.
Tumeona watu wamejitokeza, wameanza kuleta madharau kwa leaders wetu. Kuraise leader kama Musalia Mudavadi imegharimu Waluhya muda mrefu sana. Kuraise leader kama Moses Wetangula imechukua muda mrefu sana. Tumeanza kuraise Beatrice Inyangala, hajatokea hapa, alikuwa anafanya kazi na UN. Tena imegharimu Waluhya sana. Mtu anatokea from nowhere anaanza kusema leaders tawe. Sisi tunataka leaders wetu wa Western tuwapatie heshima. Wao wakituambia ni left, sisi tunalala left. Wakatuambia ni right, sisi tunalala right. Leader wetu wenye sisi tunaheshimu ni Musalia Mudavadi, akifuatwa na Moses Wetangula, wakienda namna hivyo Beatrice Inyangala akiwa hapo. Sisi tuko ndani ya serikali na tunaona matunda ya serikali. PS Beatrice Inyangala ni katibu mkuu katika wizara ya masomo ya juu. Yeye kazi yake ana control, anaweza kuajiri mtu kufanya kazi kama mwalimu wa university. Kwa hivyo mtu kuanza kumshambulia tu kusema ya kwamba oh, PS hafanyi kazi, oh, hafanyi kazi, hasaidii Waluhya. Yeye anasaidia, lakini akusaidie kama uko na masomo ambayo inatosha. Wewe ni mtu ambaye unaweza fanya kazi kama mhadhiri wa university, unaweza funza university, ndio useme ya kwamba akusaidii. Sisi watoto wenyewe hatujalalamika, na wewe unalalamika kama nani? Kwa hivyo tumeona hapa pesa imemwagwa kuharibia dada yetu jina, na hatutakubali.
Sisi hatuwezi kubali mtu achezee kwa dada yetu. Sisi ndio tumepata hii kiti, sababu watoto kwa muda mrefu hatujawahi pata kitu, lakini kwa saa hii Beatrice ni msichana mtoto ameoleka Kabras, na tutaki mtu yeyote kuanza kutishia Beatrice atakuwe na uoga, atawachane na hiyo mambo yenye anafanya kwa saa hii. Ukiangalia vile rais aliongea, inaonyesha saa hii ile kazi Beatrice anafanya imependeza rais. Sasa kama ni uwivu, watu ambao mko na uwivu, mwachane na uwivu.
Sasa sisi kitu tunataka ni amani, tukuwe na amani ya watoto.